Mwalimu aliniambia kwa sababu tuliplan tangu mazoezini. Kwa hiyo haikuwa shida sana kwa mwalimu kwa sababu nilikuwa najua, hata pia nilikuwa nakaa nje nilikuwa nasoma mchezo, naangalia sehemu gani ambayo wanatumia wao kupita na mimi nikiingia nikafanye nini. Kwa hiyo mwalimu aliniambia ingia kama kafanya kama tulifanya mazoezini. Kwa na mimi nikaingia nikafanya kwa uwezo wangu. Nashukuru Mungu tumepata point moja.
Kuna battle ilikuwepo, wewe Mudathiri, kuna muda Aucho anakuja, ulikuwa unaweza kupambana sana kwenye energy. Siri hasa ya kufanikiwa kwenye kiungo ilikuwa ni nini?
Siri ukiniangalia mimi na mwili na nina nguvu pia. Kwa hiyo haikuwa shida sana kwangu kubattle nao kwa sababu nina nguvu na nina akili pia. Kwa hiyo ukiangalia mapambano mengi nimeweza kuchukua sana mipira. Kwa hiyo ni mazoezi, kujiandaa, kula vizuri na kupumzika vizuri.
Kuna muda umetuambia una nguvu. Aucho ni mmoja kati ya wachezaji pia wanasifika kuwa na nguvu, lakini umefanikiwa kubaki.
Yeah, Aucho ana nguvu lakini unajua ukiwa na nguvu na maarifa pia, lakini naye ana maarifa pia. Kwa hiyo ni timing tu unajua eh? Yaani ukitiming vizuri unaweza kufanikiwa. Haijalishi uwe na nguvu kiasi gani.
Nimezungumza na Ibra Bacca, anasema kwamba uwanja huu ni mkubwa, ndio sababu ya wao kudondosha alama.
Kweli sidhani kama uwanja ni mkubwa kwa sababu wao wanacheza mashindano ya mataifa mengi na kuna viwanja vikubwa zaidi ya hivi.
Ina ukweli?
Lakini sidhani kama uwanja ni mkubwa.
Pitch, vipimo vya pitch.
Pitch ni mbona sisi tunacheza katika uwanja huu? Kwani sisi tunatumia nini? Kwa hiyo sidhani kama ni sababu kubwa, ila nafikiri sisi tumejiandaa vizuri na huu ni uwanja wa nyumbani, hatuwezi kukubali kupoteza pointi hapa.
Okay.
Alama moja inamaanisha nini katika timu yenu kuchukua leo mbele ya Yanga?
Alama moja inamaanisha tulikuwa na 19, imetupa kwa sasa hivi tuna alama 20. Kwa hiyo nafikiri imetusogeza kuna sehemu, na ukizingatia ni alama ngumu sana kupata ukizingatia na mpinzani ambaye tumekutana naye. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa alama moja imetusogeza juu kidogo.
Kila mchezaji huwa anakuwa na role model. Mark Edward mchezaji mzuri sana, lakini kuna watu pia wanaamini kwamba huwezi kukosa mtu ambaye anakuinspire kwenye nafasi yako, na unavaa jezi nambari 6. Kuna siri yoyote kwenye hilo?
Kwa Tanzania mimi nilikuwa nampenda sana Frank Domayo, ndio alikuwa role model wangu, lakini kwa Ulaya nilikuwa nampenda sana Yaya Toure.
Chumvi.
Naona kuna vitu vya Yaya Toure,
Kwa hiyo kuhusu jezi namba, hii ndo namba yangu nayopenda kuvaa.
Na kwa upande wa jezi namba 6.
ina maana yoyote?
Haina maana yoyote ila ni jezi ambayo naipenda sana kuvaa namba 6.
Nani unapenda kubattle naye kwenye kiungo pale? Yaani ukipangwa na huyu unasema yes, na enjoy kucheza naye.
Yaani akiwa opponent au niko na timu moja.
Ukiwa naye timu moja
Nimecheza na wachezaji wengi tu. Kama leo nimecheza na Hasani Machezo, nimecheza na Ndemla, nikicheza na Dilunga, yani kwa kifupi yani teammates wangu wote nacheza naye katika eneo la kiungo huwa na enjoy sana. Lakini kwa timu nyingine hivi nafikiri nikicheza na Maxi na nitaenjoy zaidi ya
Maxi Mpia Nzengeli.
una enjoy kwa sababu gani?
yani mtulivu na ana skills, anajua kupangia mashambulizi. Kwa hiyo nafikiri
Alivyoingia kipindi cha pili, kuna changes yoyote aliwaonesha Maxi Mpia Nzengeli?
kuna changes alionyesha kwa sababu alikuwa na drive sana upande wa kulia. Kwa hiyo na sisi tuligundua kabisa kuingia kwake kuna uhatari. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji na kuziba gap, tusimpe nafasi ya kufikiria zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumefanikiwa katika hilo.
Hongereni sana.
Nashukuru sana.